Hujambo msikilizaji, na karibu katika matangazo haya ya Amka na BBC. Asubuhi hii utakuwa nami Sammy Awami. Katika Amka na BBC asubuhi hii, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus na wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa wameshuhudia shambulio la anga la Israel katika uwanja wa kimataifa wa ndege Sanaa muda mfupi tu kabla ya kuanza kwa safari yao. Rais wa Panama Jose Raul Mulino amekanusha kuwepo kwa wanajeshi wa China kwenye mkondo bahari wa Panama katika muunganiko wa bahari ya Atlantic na Pacific. Na leo hii ikiwa ni siku ya Ijumaa Desemba 27, idhaa ya Kiswahili ya BBC inaendelea kukuletea mfululizo wa makala maalum ya mwaka 2024, na leo hii tunaangazia muziki wa rumba. Tutaungana na Mbelechi Msoshi papo baadaye kutoka pale Kinshasa akielezea kwa kina juu ya muziki huu wa rumba. Lakini kwanza ni taarifa ya habari ikisoma kwako na Leonard Mubali.
Shukran Sami. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus na wafanyakazi wengine wa Umoja wa Mataifa walikuwepo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Yemen Sanaa siku ya Alhamis wakati shambulio la anga lililotekelezwa na Israel lilipotokea. Kupitia mtandao wake wa kijamii, Ghebreyesus ameandika kuwa yeye na wafanyakazi wenzake walikuwa wanajiandaa kupanda ndege wakati shambulio lilipotokea. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vinavyoendeshwa na kundi la Houthi, vimesema mashambulizi hayo ya Israel yalilenga pia vituo vya umeme na bandari na yamesababisha vifo vya takriban watu watatu na zaidi ya 10 kujeruhiwa. Serikali ya Urusi imeonya dhidi ya kuendeleza sababu za kufikirika kuhusiana na ajali ya ndege ya abiria iliyokuwa ikielekea Urusi na kuua watu 38 huko Kazakhstan siku ya Jumatano. Baadhi ya wataalamu wa masuala ya usafiri wa anga wanasema kuwa ndege ya Azerbaijan ilipigwa na mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi huko Chechnya, wakati ambapo pia vyombo vya habari vinavyoungwa mkono na serikali ya Azerbaijan vimewanukuu maafisa wakisema kuwa kombora la Urusi lilihusika katika ajali hiyo ya ndege. Kabla ya kuanguka kwa ndege hiyo karibu na mji wa Kazakhstan wa Aktau, ndege hiyo ilielekezwa kuvuka bahari ya Caspian wakati ilikuwa inaelekea Chechnya hadi magharibi mwa Kazakhstan. Watu 29 kati ya 67 waliokuwa ndani ya ndege hiyo walinusurika. Azerbaijan ilifanya maombolezo ya kitaifa hapo jana siku ya Alhamis. Peru imetangaza dharura ya kimazingira ya siku 90 katika eneo la pwani lililoathiriwa na umwagikaji wa mafuta wiki moja iliyopita. Mamlaka katika mji wa kaskazini magharibi mwa Los Bustos zimetahadharisha watu kutotumia fukwe za ndani ambazo ni maarufu kwa watalii na wasafiri. Picha zilizochapishwa mitandaoni zinaonyesha sehemu za mchanga zilizofunikwa na safu nene ya mafuta ghafi. Kampuni ya mafuta ya serikali ya Petroperu inasema imemaliza kazi ya kusafisha maeneo hayo, huku wavuvi wakikasirishwa na kauli hiyo na kueleza kuwa hawajisikii vizuri na salama kurejea katika kazi zao. Na mamlaka mpya zinazoongozwa na waasi nchini Syria zimesema wafuasi wa rais aliyeondolewa madarakani Bashar al-Assad wamewaua wanajeshi 14 katika eneo la magharibi mwa nchi hiyo. Hata hivyo, wanajeshi wengine 10 walijeruhiwa katika mapigano hayo karibu na bandari ya Mediterranean ya Tartus ambayo ni ngome kuu ya dhehebu la Waislamu walio wachache la wa Alawite na ambao wanamuunga mkono Assad. Mapigano hayo na wafuasi wanaomuunga mkono Assad ni changamoto mpya kwa mamlaka ya kiongozi mkuu wa Syria Ahmed al-Sharaa. Hii ni BBC.
Nam, taarifa ya habari imesoma kwako na Leonard Mubali. Haya ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM radio wa shirika na katika internet BBC Swahili.
Tunasikika kupitia redio washirika nchini Tanzania, tusikilize kupitia Redio Kwizera huko Ngara, Radio Free Africa na Radio 1. Nchini Kenya utatupata kupitia Pamoja FM na Gulf Radio. Uganda ni Voice of Karamoja, lakini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ni Redio Muungano Ben. Mimi ni Sammy Awami. Tuanze na yale tuliyokuandalia hii leo. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO na wafanyakazi wengine wa Umoja wa Mataifa walikuwapo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Yemen, Sanaa, siku ya Alhamis wakati wa shambulio la anga lililotekelezwa na Israel. Katika taarifa yake kwenye mitandao ya kijamii, mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema yeye na wafanyakazi wenzake walikuwa wanajiandaa kupanda ndege wakati shambulio lilipotokea. Taarifa zaidi na Shadrack Masasu.
Mkurugenzi mkuu wa WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ameandika kupitia mtandao wake wa kijamii kuwa mmoja wa wafanyakazi wa ndege yao alijeruhiwa, huku watu wengine wawili waliokuwepo uwanjani wakiuawa kwa shambulio hilo. Kwa mujibu wa vyombo vya habari vinavyoendeshwa na kundi la Houthi, mashambulizi hayo ya Israel ambayo pia yalilenga vituo vya umeme na bandari yamesababisha vifo vya takribani watu watatu na zaidi ya 10 kujeruhiwa. Kundi hilo la waasi linaloungwa mkono na Iran limesema kuwa mashambulizi hayo ni ya kikatili baada ya Israel kuthibitisha kuhusika kwake. Hata hivyo, haijajulikana kama waliouawa walikuwa raia wa kawaida ama waasi wa kundi la Houthi. Kwa upande wake, jeshi la ulinzi la Israel IDF limesema kwamba ndege zake za kivita zilifanya mashambulizi ya kijasusi dhidi ya vituo vya kijeshi vinavyomilikiwa na utawala wa kigaidi wa Houthi kwenye pwani ya magharibi na ndani ya Yemen. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema taifa lake ndio kwanza limeanza kazi ya kuvisambaratisha vikosi vya Houthi kwa kile alichokiita kuwa nia ovu ya Irani.
Ni taarifa yake Shadrack Masasu. Rais wa Panama Jose Raul Mulino amekanusha kuwepo kwa wanajeshi wa China kwenye mkondo bahari wa Panama, ambayo ni njia muhimu ya maji inayounganisha bahari ya Atlantic na Pacific. Leonard Mubali na taarifa zaidi.
Maoni ya rais wa Panama Jose Raul Mulino yamekuja baada ya rais mteule wa Marekani Donald Trump kutuma ujumbe kwenye mitandao ya kijamii akilani kile alichosema ni uwepo haramu wa kijeshi wa China katika mkondo bahari wa Panama. Trump ametishia kurudisha udhibiti wa mkondo bahari huo ambao Marekani iliujenga mapema miaka 1900 na kusalia mikononi mwa Marekani hadi miaka 25 iliyopita. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari katika jiji la Panama, Rais Mulino amepuuza madai ya Trump na kuyaita kuwa ni upuuzi mtupu.
El mundo entero es libre de visitar al canal.
Mtu yoyote ulimwenguni yuko huru kutembelea mkondo huu.
Si usted me encuentra un soldado chino en el canal, personalmente le reconozco al presidente Trump, presidente electo, lo que ha dicho sobre ese tema.
Ukiweza kumkuta mwanajeshi hata mmoja wa China kwenye mkondo bahari huu, binafsi nitampa rais mteule Trump haki.
Es un sinsentido.
Lakini alichosema juu ya suala hili ni upuuzi.
No existe un solo soldado chino en el canal.
Hakuna hata mwanajeshi mmoja wa Kichina Panama, na kwa upande mwingine hakutakuwa na wanajeshi, na tutadumisha uhusiano wa heshima unaosimamiwa vyema na taifa la China.
Por Dios. Y por otro lado, no va a existir. Y nosotros mantenemos con China una relación respetuosa, bien manejada.
Baada ya kuvunja uhusiano na Taiwan, Panama ilianzisha uhusiano wa kidiplomasia na China mwaka 2017, na Mulino amesema uhusiano kati ya nchi hizo mbili umekuwa wa heshima na unasimamiwa vyema kwa kuzingatia maslahi ya nchi zote mbili.
Ni taarifa yake Leonard Mubali.